Na kwa siku ya leo tunaye mtaalamu wa masuala ya mambo ya anga atakayetupa ufafanuzi ili tuweze kuielewa na kujua blood moon ni nini. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Bwana, unaweza kutuambia blood moon ni nini kwanza au mwezi wa damu ni nini?
Sawa, mimi kwanza naitwa Samira Salum, ni mwanahabari wa sayansi ya anga. Blood Moon ni tukio ambalo linatokea kutokana na kupatwa kwa mwezi ambalo kitaalamu tunaita lunar eclipse, ambapo jua, mwezi pamoja na dunia vinakuwa kwenye mstari mmoja. Na kutokea kwa blood moon ni pale ambapo dunia inakuwa katikati ya jua pamoja na mwezi. Blood moon inatokea pale ambapo dunia au kivuli cha dunia kinafunika mwezi kabisa kwa moja kwa moja. Ikishafunika mwezi moja kwa moja ndio inatokea kitu kinaitwa blood moon.
Aha, sasa kwenye hizi terminologies zimekuwa ni kama vitu viwili tofauti, yani blood moon pamoja na lunar eclipse.
Yes.
Mwezi mwekundu na kupatwa kwa mwezi.
Kwa
Je, haya maneno ni sawa au hii hali ni sawa?
Hii hali sasa ina hatua ambayo inatokea. Ikishatokea zile hatua ndo unaona kwamba hapa kuna blood moon au kuna kuwa na dark moon. Hii inatokana na nini? Kwenye kupatwa kwa mwezi kuna hatua kama nne. Cha kwanza, hatua ya kwanza inaitwa penumbra, hatua ya pili inaitwa umbra, hatua ya tatu inaitwa partial na hatua ya nne inaitwa maximum eclipse. Hatua ya kwanza ambayo ni penumbra yenyewe ni ule kivuli cha dunia kinafunika kwa nafasi ndogo sana. Ukiangalia mwezi unaona kama umefunikwa, lakini sio kwa sana, mwanga wake unakuwa unaonekana kwa mbali. Umbra ni pale ambapo mwezi umefunikwa kabisa na dunia, kivuli cha dunia kimefunika kabisa mwezi. Baada hapo inakuja partial. Partial ni pale ambapo mwezi umefunikwa nusu au kidogo. Ikishatokea hapo ndo inakuja maximum, ambapo au tunasema ni full, mwezi unakuwa umefunikwa kabisa. Sasa kuna wakati inatokea tu kwamba mwezi unafunikwa kidogo, inakuwa ni penumbra, mwezi unakuwa unafunikwa kidogo, hapo inakuwa haijatokea blood moon. Lakini ikija umbra na partial au ikija umbra peke yake ndo inatokea blood moon. Yes, kwa hiyo ndo inakuwa hivyo.
Aha, sawa sawa. Tukiangalia hizi terminologies kwamba mwezi unapokuwa na giza, si ndivyo? Au ndio unaitwa lunar eclipse, si ndivyo?
Yes.
Sasa kitu gani kinachopelekea mpaka mwezi uonekane ni mwekundu?
Kinachopelekea mwezi kuonekana mwekundu ni kutokana na dunia inavyokuwa katikati ya jua pamoja na mwezi, inaruhusu mwanga mchache kupita kwenye anga hewa yake. Mwanga wa jua unapita kwenye anga hewa ya dunia mchache, ambapo mwanga mwekundu ndio unachukua nafasi kubwa sana kuweza kuonekana. Tunajua jua lina rangi tofauti. Watu wengi tukiwa duniani tunaona jua ni rangi ya njano, lakini kihalisia ukitoka nje ya dunia jua lina rangi nyeupe. Na kwenye dunia tuna anga hewa, kitaalamu tunaita atmosphere. Anga hewa ile inatengeneza rangi tofauti kwenye anga hewa ya dunia. Atmosphere inakuwa na rangi tofauti tofauti, lakini rangi ambayo asilimia kubwa tunaipata duniani ni rangi ya blue pamoja na rangi ya njano. Hiyo ndio inakuwa inaonekana duniani. Lakini sasa linapotokea lile kupatwa kwa mwezi, atmosphere ya dunia inaruhusu rangi moja tu ambayo ndio rangi nyekundu ndio inaonekana kwenye mwezi. Kwa hiyo mwezi haui mwekundu, bali mwezi unatoa rangi nyekundu ambayo inapita kwenye anga hewa ya dunia inakuja kutokea pale kwenye mwezi.
Ndio mwezi unatokea kuwa mwekundu.
Yes.
Aha, na hii mwezi kuwa mwekundu unatokea mara ngapi kwa mwaka?
Kwa mwaka matukio, kwa mfano mwaka huu imetokea mara mbili kwa mwaka. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwezi wa tatu mwaka huu, na mara pili ni hii mwezi wa 9 tarehe 7. Kwa mwaka inaweza kutokea karibia mara tatu, mara nne, mara tano. Ni kutokana na msimu wake unavyokuwa. Kwa hiyo kwa mwaka huu imetokea mara mbili, haitatokea tena. Tunachotegemea labda ni kupatwa kwa jua ambalo itatokea tarehe 21 ya mwezi huu wa 9.
Aha, je, huwa kuna athari yoyote ya kisayansi kwa duniani inapotokea mwezi unakuwa ni mwekundu?
Hapana, hakuna athari yoyote, japo watu Wanagusanisha na masuala ya kiimani, lakini kwa kisayansi hamna athari yoyote ambayo inaweza kumdhuru binadamu kutokana na hilo tukio.
Wewe unahisi ni kwa nini watu wanalihusisha hili tukio kiimani na au kidini hasa? Na kiimani imekaaje pamoja na kidini imekaaje?
Kiimani watu wengi wanahusisha kwamba ikitokea tukio kama hilo, na watu wengi wanasema kwamba kwa mfano mjamzito haruhusiwi kutazama wakati inatokea, lakini pia kiimani wanaieleza kwamba ni matukio ambayo yanatumika labda na wachawi, kwamba ikitokea ile ndo inatumika hivyo. Lakini pia mwingine labda kidini wanasema ikitokea hiyo basi tumia fursa hiyo kuomba. Lakini mwingine anasema ikitokea hiyo unakuta mtu kabla ya kutokea anaumwa kichwa, anakuwa na hasira, anakuwa hajielewi, inatokea sana hiyo. Lakini kwa kisayansi haikubaliani na kabisa, hamna mambo kama hayo.
Aha, lakini pia sasa tukirudi katika historia, kwenye upande wa historia, ili mtu alihusisha hili jambo kwenye masuala ya kiimani, kidini au pia kihistoria, anaangalia kwamba kule nyuma ilikuwaje. Je, kuna matokeo yote makubwa ambayo yalishawahi kuambatana na huu mwezi mwekundu blood moon kutokea?
Tukiangalia Wagiriki pamoja na Wamisri walikuwa wakitumia blood moon kama sehemu ya kutolea kafara, sehemu ya kutoa sadaka na sehemu ya maombi. Kwa hiyo Wagiriki wa zamani pamoja na Misri walikuwa wanatumia sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo na mababu zetu wa zamani hasa Afrika na wenyewe walikuwa wakitumia kwamba kufanya kutoa kafara, kufanya maombi, kutoa sadaka hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani watu wamechukua yale ambao watu walikuwa wakifanya kizamani na wakifanya na wao, lakini kisayansi ni tukio la kawaida sana ambalo halina madhara yoyote.
Aha, kuna athari yoyote ile ya kiafya kwa mtu ambapo anautazama huo mwezi mwekundu?
Kwa mwezi hakuna athari yoyote ya kiafya kutazama. Hakuna athari yoyote ya kiafya mtu anaweza kukutana nayo kwenye kutazama mwezi. Athari nyingi ambayo inapatikana hasa ni kwenye kupatwa kwa jua. Ndio kuna athari, mtu unawaambia usitazame kwa macho. Wazungu wanasema naked eye, usitazame kwa macho tu bila kutumia kifaa maalum. Lakini kinapopatwa mwezi unatazama tu bila kutumia kifaa chochote.
Kwa upande wa kiroho au kidini, watu wanatafsiri vipi?
Kwa upande wa kidini, kama nilivyosema awali, watu wanatafsiri kwamba ni tukio la ajabu na ni tukio ambalo sio la kawaida kutokea. Inapotokea hivyo ni watu wanasema ni tukio ambalo linatakiwa liepukwe, lisitokee, kwa sababu jua pamoja na mwezi ni vitu ambavyo havitakiwi kuwa sehemu moja. Vikiwa sehemu moja vinaweza kuleta madhara. Lakini tukiangalia distance ya jua pamoja na mwezi ni mbali sana. Kwa mfano kutoka duniani hadi yupo mwezi ni kilomita 380,000 kutoka duniani hadi mwezini. Kwa hiyo ni mbali sana. Na kutoka duniani hadi jua lilipo ni mamilioni ya kilomita. Kwa hiyo hamna athari yoyote ambayo itatokea. Lakini kidini imewekwa kwamba ni tukio la ajabu ambalo watu inabidi wasali, waombe, kwa sababu kwa mfano kwa Waislamu wanasema ni dalili za kiyama kutokea. Kwa hiyo kutokea kwa kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi ni dalili mojawapo ya kiyama, kwamba itakuja itokee kiyama, kwa sababu haya matukio yamekithiri. Zamani yalikuwa yanatokea mara chache sana, lakini jinsi miaka inavyoenda matukio haya yamekuwa yakiongezeka.
Yakiongezeka.
Unakuta kwa mwaka labda ilikuwa inatokea mara moja kwa mwaka. Kuna mtu wakati inatokea tukio jana aliniuliza akasema wakati anasoma geography aliambiwa kwamba tukio la kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi hutokea kila baada ya miaka 10. Kwa mfano ikitokea leo 2025 itatokea 2035. Lakini si kweli. Kwa sasa matukio haya yanatokea mara nyingi.
Na ni hasa ni nini kinachopelekea kwamba haya matukio kujirudia? Kwamba ni dunia imeongeza kasi, kwamba inairudisha miaka nyuma, inafanya miaka inaenda kwa spidi sana.
Hili tukio ni la kawaida, ni kutokana na tunasema mzunguko wa dunia, mzunguko wa mwezi, ile position ambayo inajiweka. Umeona? Kwa mfano mwezi position inayokuwa ikitokea mwezi umejua, tunajua liko pale pale dunia na mwezi na sayari nyingine ndo zinazunguka jua. Kwa Kwa hiyo ni ile position ya mwezi inapokuwa au position ya dunia inapokuwa. Mwezi ukiwa katikati, hiyo tunaita solar eclipse, kupatwa kwa jua.
Ndio.
Dunia ikiwa katikati tunaita lunar eclipse, kupatwa kwa mwezi. Na kilichotokea jana ni total lunar eclipse, kupatwa kamili kwa mwezi.
Na hiyo inaweza ikatokea kwa muda gani sasa? Yaani hiyo blood moon ikionekana inaweza ikakaa kwa muda gani hadi kuja kutokuonekana kwa ile hali?
Kutokuonekana. Inatokana na msimu pia, kwa sababu kwa mfano mwezi wa tatu ilitokea kwa muda mchache, karibu dakika 40, lakini kwa jana ilitokea saa 1 na dakika 22, zaidi ya saa zima. Kwa hiyo inatokana na muda, yani inatokana na msimu siku hiyo, labda mwezi umekaaje.
Zaidi ya saa.
Kwa mfano ya mwezi wa tatu haikuwa total lunar eclipse, haikuwa kupatwa kamili kwa mwezi, ilikuwa ni kupatwa kwa kawaida. Mwezi ulipatwa, lakini haikuwa na umbra, kupatwa ile kamili kwamba kuonekana mwezi umekuwa mwekundu, haikutokea hivyo. Lakini mwezi ulifunikwa na kivuli cha dunia. Lakini jana ilikuwa ni total lunar eclipse, kupatwa kamili kwa mwezi, ambapo ndo inatokea ile mwezi unakuwa mwekundu. Yes, kwa hiyo inatokana na msimu pia.
Aha, sawa sawa.
Yes.
Na hii hali inatokea mchana au usiku au ni haina mategemeo yoyote kwamba ni mchana au usiku?
Kupatwa kwa mwezi inatokea usiku na kupatwa kwa jua unatokea mchana. Yes.
Sawa sawa, lakini tukihusisha kwamba mwezi haya kupatwa kwa mwezi pia huwa inaweza ikatokea ika-affect hata sayari nyingine
Hapana, kutokana na kupatwa kwa mwezi, tuseme kwa sayari nyingine pia kunatokea kupatwa kwa mwezi, kwa sababu tufahamu kwamba sayari nyingine pia zina miezi yake, kutoa sayari ya Mercury pamoja na Venus.
zina miezi yake. Ndio.
Mercury na Venus ni sayari ambazo hazina miezi, lakini sayari nyingine kunatokea kwa kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi kunatokea kule. Lakini kusema labda athari itokee kwetu moja kwa moja kutoka kwenye sayari nyingine haipo, lakini hata kwenye sayari nyingine inatokea pia kupatwa.
Naam, naam. Je, hii blood moon inaweza kutumika kutabiri majanga au hali ya anga?
Yes, kwa blood moon inaweza kuangalia kwa kutokea tu ni swala la kianga. Kutokea tu kwa blood moon ni tayari ni maswala ya kisayansi, ni swala la kianga kwamba angani leo kumetokea blood moon. Kwa hiyo ni athari moja ambayo inaonyesha kwamba kumetokea leo blood moon au kumetokea lunar eclipse au solar eclipse. Kwa hiyo ni moja ya athari ambazo zinakuwepo, ni tukio ambalo linakuwepo kuonyesha angani kuna athari fulani ambayo imetokea. Yes.
Naam, naam. Mimi na imani tumefika mwisho wa mahojiano yetu kuhusiana na blood moon. Na wewe kama mtazamaji na msikilizaji wewe wa Selphix Media, najua utakuwa na maswali mengi sana ya kuuliza, lakini pia na vile ulivyokuwa unaamini kuhusiana na huu mwezi mwekundu, yani blood moon. Unaweza kutuachia comment yako pale chini ukatuambia wewe uliaminishwa nini kuhusiana na hili tukio na nini unachoamini kwenye hili tukio. Je, umejifunza kipi kupitia majibu ya huyu mtaalamu wetu wa masuala ya anga? Karibu sana na endelea kutufuatilia Selphix Media, ufalme wa bluu na nyeupe.